Na waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi anapendekeza kubuniwa kwa tume ya uchunguzi kushughulikia kile anachokitaja kuwa kuongezeka kwa visa vya utekaji nyara na mauaji humu nchini.
Akizungumza baada ya kuzuru makafani ya City kufariji familia zinazotafuta jamaa wao waliotoweka, Muturi alisema Wakenya wanahitaji kujua ni nani aliyehusika na utekaji nyara huo.
Matamshi hayo yanajiri huku spika wa bunge la taifa Moses Wetangula akitoa wito wa uchunguzi wa kina kuhusu madai ya utekaji nyara.
Waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi anapendekeza kubuniwa kwa tume huru ya uchunguzi ili kubainisha kiini cha kile anachokitaja kuongezeko la visa vya utekaji nyara na mauaji nchini.
The reason why I would want, I'm proposing a commission, open commission of inquiry, including all relevant stakeholders in this country, is so that we can go to the root cause. And therefore, the result, it would be recommendations which are actionable.
Muturi ambaye alifika katika makafani ya City kudhihirisha mshikamano wa familia zinazowatafuta jamaa wao, alisema tume hiyo inaweza kufanya uchunguzi wa kina kuhusu swala hilo na kupendekeza njia bora zaidi ya kukomesha visa hivyo.
I can just put myself in the hearts and the minds of these parents. You've seen one of the fathers here is not even able to appear because of the agony that has been taken through for the last 40 days. It is not normal. We must now address this matter with finality, with a view to getting to the root cause of these abductions and extrajudicial killings.
Maoni yake yanajiri huku spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula akihimiza mashirika ya usalama kuchunguza kwa kina na kutegua kitendawili cha ni nani anawateka nyara Wakenya ambao baadaye wanapatikana wameuawa.
Take this opportunity to urge the agencies of administration of justice, the Office of the IG, the Office of DCI, the Office of DPP, and internal security organs to investigate thoroughly and come to the root cause of who is kidnapping people and later they are found dead.
Wetangula alisema kwa kuwa maafisa wa usalama wamekanusha kuhusika na utekaji nyara, ni muhimu kwa wananchi kujua ni yapi yanayojiri.
We want them to investigate and tell Kenyans who are these criminal elements in our midst who are unlawfully arresting people, causing their disappearance, and eventually they are found dead.
Timothy Kipnusu, Darubini Wikendi.